Niambia tuende nawe kwangu, nikamwambia hapana, we lipa room tuende nawe. Tukaenda naye kwa room. Huo customer tukamaliza naye tukafanya nini, unaona ile saa ya romance. Mi aliniumanga huku chini, hizi lips zangu hizi za huku chini sina.
Hauna?
Eh, alivuka nazo. Sasa mimi nikakaa nikauliza Mungu wangu, kwani hawa watu wanataka na mimi nini?
Ili happen aje?
Mi sijui nakutananga na watu wanakaaje juu. Nakwambia alikuwa anakaa anabadilisha mpaka macho zinakuwa blue, zinakuja green. Yaani ushaona mtu mpaka unastuka, si ule mtu wa kawaida ulikuwa umemuona kabla. Mimi nilikuwa nimeona mtu nikastuka kwa room design alikuwa anakaa. Juu unaona alikuwa anakaa anajifanyia hivyo mpaka akikaa. Unaona kutoka hapa ukienda mpaka huku chini. Alikuwa anageuka na kuwa samaki huku. Sijui nimetumwa wewe ni kutoe kafara, sijui nini nini. Alikuwa ananiambia vitu weird. Na sasa ni kama nilimshinda juu mimi napenda Mungu sana.
Akakuuma.
Eh, kabisa, vibaya tena sana. Nikujanga tu kwenda usingine tu uenda juu tu kuona usi ya umalaya, swap. Huko ndo penye nilitritiwanga juu nilitumwanga Kenyatta. Mungu vibaya kabisa juu unaona hata saa zingine unaenda hivi unakutana na hata na boyfriend. Ikifikia saa kulala hutaki kulala na mtu juu unaogopa. Unashindwa utaanza kuambia mtu nini, hizi lips zilienda wapi?
Mambo Alicia, uko mzima?
Poa kabisa.
Karibu sana katika Dela Documentary. Tungetaka kukujua zaidi.
Mimi naitwa Alicia. Mimi nimelelewa homes kwa masista
Kwa masista wapi?
Kiamaiko.
Kiamaiko.
Nimelelewa Kiamaiko kwa masista. Juu mi sina, sijui familia yangu na sijui wazazi wangu. Mi nimelelewa huko kwa masista na masista.
Ulijipata tu kwa masista?
Huko ndani eh.
Ujui relative wowote hata guka hata shosho?
Sijui, mi nimelelewa huko kwa masista tu. Hao ndo ni kama wazazi wangu tuseme. Nimekaa huko kutoka utoto yangu mpaka nikafikisha miaka 13.
Hadi 13 years. Unaweza tuambia life yako ukiwa mdogo huko hivyo ilikuwaje?
Life yangu nikiwa huko kwa masista niseme ilikuwa poa juu sikuwa najua kaa mtu anaweza kosa chakula ama kwa kulala. Maisha ilikuwa mzuri juu huko kuna food, kuna nyumba, kuna maji ya kuoga. Maisha ni poa na kuna kuomba kabisa, kuna kumjua Mungu kabisa juu tulikuwa hadi na church huko ndani na tuko na shule huko ndani.
Kumbe kila kitu ilikuwa sawa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Life ilikuwa poa juu life ilikuwa tamu. Kwa tunakula unashiba na unalala pali pazuri. Sasa venye ilifika 13 years, ama sista wakikaa wanapewanga transfer wanaenda country zingine. Challenges zikaanza kukam. Sasa venye challenges zilianza kukuja, nikaambiwa nimekuwa kuwa mkubwa kidogo, naweza jitafutia. Naweza soma na naenda huko nje na jitafutia maisha yangu juu ama sister walikuja walikuwa sijui kama walikuwa wabaya ama shida ilikuwa ni nini. Juu walikuwa wanapenda tena wale watoto wamerokota wale wadogo kutushinda sisi wakubwa. So mimi nikiwa huko ndani nikaona challenges ni mingi. So hata nikisoma nilikuwa nasomangi, ikifika saa ingine siku kama Saturday juu tuendi shule, naenda kutembelelea beste zangu na hapo Huruma, tunasoma soma nao kidogo. Hiyo harakati ya hivyo, nikutananga na mzee mwingine mbaba akanibaka.
Wa ilikuwaje?
Si ni hivyo venye tu tulikuwa tunaenda kwa kina, hata kukuwa na mzee, alikuwa baba ya huo msichana penye tulikuwa tunaendanga kusoma.
Unaweza tuelezea vile ili happen? Ili happen aje?
Mimi nilikuwa naendanga huko tunasoma na huo msichana. Sasa venye siku nilienda, huo msichana akatumwa na huo, sijui alikuwa ni babake ama nani, akamtuma tukitaka kwenda naye, akaniambia sijamtuma mbali, weka tu ukisoma aniende. Kwa bahati mbaya alifunga mlango na akanishika na nguvu akalala na mimi, na nilikuwa niko virgin bado.
Ah, pole.
So na hapo akanifanya vitu zote mbaya zenye alikuwa anataka kunifanya, akamalizana na mimi, akafungua sasa mlango. So nikisema nikuogoja best yangu, best yangu hakurudingi. Mi nikatoka nikarudi kwetu huko kwa masista. Nikaingia, no nilikuwa nasikia vibaya sana roho juu nilikuwa emotional kabisa, nilikuwa nasikia ameni hurt kabisa.
So mimi nikikata nikiekewa food, sikuwa nakula. Nilikuwa nakaa tu peke yangu huko kwa room yangu nalia.
Haukuambia mtu yoyote?
Sister aliniambia wakiniona wanaona nikaa nimechange, niwaambie ni nini, niko na shida gani juu wakiniona siko venye nakuanga niko kawaida. Nikawaelezea. So venye walinitoa hapo wakanipeleka OC, nilienda nikapatikana niko na mimba na nikapatikana niko na HIV. Nikiwa na hiyo 13 years. So wakinipeleka wakaona niko hivyo, wakanirudisha homes, wakakaa wakajaribu kuni advice. Kutoka hapo nikajipata niko hivyo. Nikakaa huko kwa masista kidogo, nikakaa, ama sister wakaniambia wanataka kunikombolelea nyumba hapo nje Huruma, nijikalishe. So nikienda wakanipea mattress, wakaniambia chakula ndakuwa nikikujia. Juu walikaa wakinikasi sana wakiniambia nimewa disappoint vibaya tena sana, unaona? Sasa nikikaa huko nilikuwa nakaa nikisikia roho yangu vibaya sana. So venye waliamua kunikombolelea nyumba sikukataa, mi nilikubali, wakaniambia chakula nikujiange yenye imeiva na tunguo na tunini. So mi nikiwa huko nje sasa kwa nyumba yangu nikianza lifestyle yangu nikiwa peke yangu, nilikaa juu nilibeba hiyo mimba miezi 8. Venye nilibeba ball miezi 8, kuzaa bahati mbaya nilizaa mtoto hayuko poa. Alikuwa special.
Alikuwa special. Unamaanisha na nini alikuwa special? Alikuwaje?
Achezangi na songi. Ako tu juu ukimwacha hapo unampata tu hapa.
Oh, alikuwa like si mzima.
Juu sahii ako na 6 years. So challenges zikakuwa sana, nikaona ni kama Mungu sijui Mungu ameniachilia. Sasa kukaa nilikuwa nasikia vibaya, nilikuwa nasikia ni kama hadi naweza jiua. Nikaa hivi nikaona maisha imekuwa ngumu tena venye nilikuja nikazaa huo mtoto. Masista wakaniambia tena hiyo ni gharama kubwa nataka kuweka juu huko kwa masista unaona wanadili pia na watoto wajiwezi, watoto wamerokota na watu pia au watu vichwa mbaya na watoto walemavu wanadili nao. Na wakaniambia hii yangu imezidi sana. Sasa kutoka hapo na hapo mimi nianze kujipanga, wameninawa mkono kabisa. So mimi nikiwa na huko kwangu maisha ilikuwa imekuwa ngumu kabisa juu sikuwa najua kuhustle na kutafuta do. So kutoka hapo na hapo juu nilikaa hiyo mtaa nikakutana na nikaanza kujuana na watu mabeste. Hao ndo waliniintroduce kwa usex worker juu mimi sikuwa najua.
Uliintroduciwa aje? Ama ulijuaje?
Walikuwa wanakuja wananiambia kuliko kushinda ukae hapa, wewe ni msichana mdogo, unajua hata mtoi wangu akitaka uji. Nilikuwa naendanga by the way nafulia waria nguo hapo tukia Michael haraka, nambeba naenda kufua naye nguo mbio. At least nikipata do nambuyia ka uji unga, nikikuja namkorogea ka uji hata si kwa stove. Juu unaona hawa waria ukiwafanyia kazi wanakupea pesa kidogo sana, pesa hata haiwezi kukusaidia. Juu ukifulia mtu nguo anakupea 70.
70 bob.
Ukimwoshea vyombo na nyumba anakupea mbao. So unatoka hapo na 90 ama 100. So unaona hiyo pesa pia nilikuwa na manage juu si siku zote pia unaweza enda huko kwa parking upate mtu amekuchagua tu uende umfanyie kazi. Kuna saa yenye unaangukia na kuna saa yenye unakosa. So challenges zilikuwa mingi sana. So mimi nilikuwa napikanga na kuni. Naeka mawe tatu, naeka kuni ama hizi marondo, napikia mtoto wangu uji. So akiniona hivyo alikuwa ananiambia wewe ni mdogo sana, wewe ni msichana mdogo sana, ukikaa hii maisha inakaa kama ya watu ushago. Na wakikuja walikuwa wanakujanga wako smart, wanakula vizuri, yani walikuwa wako poa kabisa madenge. Ndo aliniambia nitafute daycare, nipeleke mtoto anipeleke penye wanaendanga kufanya kazi, penye wanapatanga do. So mimi nikienda penye, si hiyo siku tukaenda nao, nikatafuta penye naacha mtoto, huo mama alikubali, tukaenda nao usiku. Juu mi hata sikukuanga na tuseme tunguo tu smart juu huko kwa masista tulikuwa tunavaanga nguo zinafunika mpaka chini. So maisha ilikuwa ngumu sana. So walinipea ma costumes, wakanipea heels, wakanitafutia kakibeti kapoa, wakaniambia nibebe tuende. Sasa kuenda mimi hata nilistuka sana juu tukienda kumbe ilikuwa ni kwa klabu tulikuwa tunaenda na mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa nadhani maybe ni kazi ingine different na hiyo.
Ondoka hapo.
No, sasa hata nikienda nilikuwa nimesema tu yote ndapatana nao mbele ndafanya. So kuenda kuenda wakaniambia toa hizo nguo umevaa, change vaa hizi. Toa hizo nguo umevaa, change vaa hizi. Nikavaa costume juu hata tulikuwa tuna change ya kwa choo. Mimi niliogopanga kutoka juu ni nguo zenye sijaivaa maisha yangu yote, juu ni nguo zinakuonyesha mwili. Wakaniambia usiogope. Wakabai pombe wakaniekea juu mimi maisha yangu yote sijai kunywa pombe. Na wakaniekea madawa zinaitwa Cosmos. Nikatumia juu mimi sijaitumia drugs. Hapo nikajaribu kudance juu hata hii sikuwa najua nayo, hiyo siku ikaisha hivyo. Tukakuja asubuhi home, nikachukua mtoto wangu daycare, tukaenda tukalala. The following day tena masaa zikafika, nikapeleka mtoto wangu daycare, nikaenda huko kufanya kazi. So nikafanya siku ya pili, walibaingi pombe wakanipea, na hiyo siku ya pili wakunipeanga ile dawa walikuwa wamenipea, waliniwekeanga cocaine.
Cocaine?
Nilitumia, mimi sijui kulikuwaje, juu mimi asubuhi nilijipatanga nikiwa kwa room. So venye nilijipata nikiwa kwa room mimi, yani hata siwezi kukuelezea siku kulikuwaje huko kwa klabu, juu mimi nilijipatanga kwa room na nilikuwa najisikia kitu saa 5 ya mchana, saa kama saa hii. So mimi niliamka, juu kwa room nilijipata niko peke yangu na sikukuwa niko na nguo.
Uliamka tu ukiwa naked?
Eh. So mimi niliamka nikatafuta tunguo twangu hapo chini nikavaa na nikatoka juu nilikuwa nimepata ni kama huyu mtu tulikuwa naye ama sijui nini, mimi juu sijui, mimi nilipata ngadi hapa alikuwa ameniwekea 800. So mimi niliamka nikachukua zile pesa na nikarudi kuangalia mtoto wangu. So nikirudi huyo mama wa daycare pia alikuwa ananiambia ni challenge sana kuangalia mtoto juu mtoto anasumbua sana. Anataka tu amwangalie sana na wengine wataangaliwa na nani, so itabidi mimi nijipange kwa kupeleka mtoto juu mtoto ana kazi mingi sana na pesa nampea ni kidogo na challenges za huyu mtoto ni mob sana. So kwa hiyo siku hata nikikaa sikulala juu nilikaa nikiwa na stress nashindwa. Leo usiku nikisema ni kwenda kazi, mtoto wangu nampeleka wapi? Nikamtafutia kwa mama mwingine pia uko na watoto, no si daycare, kana watoto kwake kwa nyumba, nikampeleka. So venye nilimpeleka, mimi nilikuwa naendanga tu hiyo kazi. So niliendanga hiyo kazi mpaka nikakuwa mpro. Nikajua hadi kuvaa hizo heels, nikivaa hizo costume siogopi, na nikajua kustrip vizuri sana, nikakuwa yani nikakuwa ni kama tena kiongozi kushinda tena wale wenye walinipeleka.
Yaani ukakuwa pro, ukakuwa saa
kabisa. Nikaenda sasa nikajua kazi, nikakuwa niko na ma client wangu, wengine wananiita mpaka kwa nyumba. Zingine hata siendi kazi, yani mwingine ananiambia kesho ukuje tupatane na hata tunataka tukae na wewe siku 2, siku 3. Hivyo hivyo tu nikaenda maisha ikisonga. No pia the more venye mtu yeye anaenda kiwa mkubwa, nilikuja nikakaa nikaona naenda pia nikimuumiza sana. Juu kama ni hiyo pia kazi ya sex work iko na maneno mingi sana. Juu saa zingine pia unaweza enda ulale na mtu, mtu akose kukupea. Saa ingine mtu hataki kuvaa condom. Yaani iko na challenges mingi sana juu hata unaweza boronga boronga upewe na customer wengine, ukikutana na huyu mwingine mwende naye hata kwa lodging ama kwa room. Yeye unadhani ni atakutumia, akutumie pesa, maybe achukue na kugonge bado na kuchukulilie kila kitu mpaka kibeti yako. Mpaka kibeti yako. Mpaka kibeti yako. So unapata maisha ni ngumu sana, bado huko sex worker si kurahisi juu wengi pia huenda hawarudi. Juu kama ni kustrip, una stripping umevaa costume. No kuna masaa hufika, unatoa hizo costume zako unabaki uchi venye ulizaliwa. Kuna saa yenye inakuja saa ya show. Ikifika saa ya show, mnachukua masigara, mnakishiana huku chini, pombe mnamwagiana, yogurt, maswiti. Juu bado hata unaweza toka huko ukiwa na infection. Juu unaona hata kama huyu msichana mwingine anakushika, huyu unamshika ni juu ya show. Ni saa ya show ya kufurahisha makastoma kwa hiyo klabu.
Pako na pahali umetaja sigara.
Eh.
Hiyo sigara mlikuwa mnaifanya aje?
Sina kisha unaekewa huku chini inaitwa smoking pussy.
Unavuta
Unavuta sigara na huku chini kwa pussy yako.
Na moshi.
Si moshi inatoka na kwa mdomo.
Ah.
Ilikuwa kali.
Bado si kuzuri sana no, juu mtu ana otherwise. Inabidi tu mtu anajituma.
Ni challenge gani sana ilikuwa hapo hivyo kwa nini kwa hiyo show?
Si ni hiyo tu mbaya juu hebu niambia hadi unachukua pombe unajimwagia huku chini. Ingie kabisa. Maswiti, yani vitu mbaya mbaya tu kabisa. Na ni must ufanye juu ukikosa kufanya hata hiyo siku ingine mwenye klabu atakwambia usirudi kwa klabu yake. Juu kama huwezi fanya hivyo na saa show mpaka mtu afanye show na ni kila mtu, ukikosa kufanya huwezi ingia kwa hiyo klabu hata hiyo the following day ukikuja hawezi kubali uingie. Unabebwa na mabouncer unatupwa na huko. Sasa hiyo kustrip ama hiyo hizi kazi za klabu za kuenda unaingia ingia na wababa si mzuri tu, mtu tu anafanya. Mimi hata mimi nilikuwa nafanya juu sikukuwa na otherwise. Hapo hata sikuwa nimesoma sana. Unaona? So mimi nilikuwa nafanya no kukukuwa kuzuri juu nilikuwa na kamingi pia nimetei, nimemeza hizo madawa juu pia hiyo kazi ya klabu huwezi fanya ukiwa sober, ni ngumu. So unaona nikikuja pia nimesha kunywa pombe juu nilikuja pia nikakuwa mpro wa kukunywa. Unapata nimekunywa sana. So sina hadi time ya kuangalia ule mtoi wangu. Unaona? Sa challenges zinakuwa mingi, huyu mtoi wangu simuangalii, unapata mchana mzima nimelala, nastukia ile saa ya kuenda kazi. Unaona hiyo saa ya kuenda kazi kama ni kupika sijampikia, sijamwangalia vizuri, ndambeba tu tena nimpeleke penye ndampeleka mimi niende ka. So mimi hata nilikuja nikaacha hiyo sex worker juu kuna day niliendanga nikakutana na customer, alikuwa ni customer wangu, tulikuwa tunaendanga na yeye. Tukienda naye tulikuwa tunaendanga naye kwa room. No, sasa hiyo siku aliniambia nataka tuende na yeye kwake. Tukaenda kwake. Sasa mimi nikienda kwake si mimi nilijua tunaenda juu mimi nilikuwa najua ni nini tunaenda kufanya. So mimi kuenda tukaingia juu hata tukienda kwake nilienda nikapata akiwa na msichana tena, alikuwa ako na msichana akikuja kwa klabu. Sasa sikuenda mimi nimsalimie huyo msichana na tukakaa sitting room.
Aya, ulipata akiwa na msichana mwingine kwake?
Alikuwa na msichana mwingine kwake. So akafanya fanya shughuli zake huko kwake juu ni nyumba yake, akaingia kitchen, akatuuliza kama tutakula, tukamwambia yeye. Kama tutapika tukule, tukamwambia yeye. Huyo baba alienda juu mimi hata nishakaa hivi na sijaiona mtu alikuwa anakaa kama huyo baba. Sijui alikuwa ameingiliwa na shetani ama alikuwa Illuminati ama alikuwa wapi. Juu aliendanga akaleta hizi besheni kubwa kubwa, moja ilikuwa imejaa dengu, nyingine ilikuwa imejaa mchele. Na si zimeiva, zilikuwa ni vitu mbichi. Yeye akasema yeye halali na mtu, halali na mimi na halali na rafiki yangu. Yeye anataka mtu achague, mtu anakula mchele ama mtu anakula dengu. Juu tuko wawili, kila mtu achague nini anataka. Ndio sana kwamba tunakuuliza chakula mbichi na amebeba nyahunyo hizi za Masai hizi refu. Mnakula, anawatandika, mnakula, anawatandika juu alikuwa ametuambianga atatupea thao tano, thao tano. Unakula mchele mbichi, dengu mbichi, juu tuko sasa mimi na huyu msichana simjui. No, kwa hiyo siku nilimjua, tuseme tu alikuwa ni kama rafiki yangu, nikamwambia juu baba nataka tukule mchele ishe yote na hii dengu, itabidi mimi nakula mchele kidogo, unakula dengu kidogo, na kurushia mchele unaniletea dengu mpaka senye tutamali. Na tumepigwa juu tutokanga huko kwa hiyo nyumba tumefura na tumekula mchele mbichi na dengu, nitokanga huko naumwa na tumbo. The following day mchana mzima nishindanga kwa choo.
Uliweza kukula hizo dengu zote?
Tulikulanga zote hadi mchele juu sasa utafanya nini na ni pesa pia unataka hii thao tano. Na sasa mi kutoka hapo na hapo, mi nakwambia niliachanga hiyo kazi ya umalaya juu nilikanga nikasema kama hii ndo kazi sitaki na sitaki. Mi kujanga nikaacha hiyo kazi. Juu hebu niambie huo mbaba ako na roho gani kama anaweza kukupea mchele na dengu mbichi ukule. Na nakutandika juu tutokanga tumefura na manyaunyo na siku kugonga pole pole. Nyaunyo anafanya hivi nakwambia anatuweka, anatuweka, anatuweka.
Na alikuwa na record tu ama alikuwa tu anafurahia tu mkifanya
Anafurahia hivyo na anaweka pombe anakunywa na anacheka. Anacheka kabisa. Kabisa kabisa. So mimi nikujanga the following day, beste zangu akiniambia tuende, mimi niliwaambianga nimesare, mimi sitaki hiyo kazi. Mimi kujanga nikaacha kazi. Kabisa tena sana. Mimi hata leo hii hata mkiniona hapa mimi siendangi umalaya. Naendanga kazi huku Rowe, naoshanga gunia. Siku hizi naoshanga watu gunia. Ukiosha gunia, gunia mbili unapewa bob. Sasa hizi gunia unalipwa na haraka ya mkono yako. Na pia kuosha hizi gunia si rahisi juu Ni gunia za acid. No sasa juu sina otherwise, napambananga tu nafanya. Ama nikipata mtu akitaka anaoshewa vyombo ama nyumba naenda. So hiyo saa pia challenges zikazidi kukua ngumu juu ile kazi ya umalaya pia bado ilikuwa inaniingizia pesa kuliko hii ya Rowe. Hii ya Rowe ni mchana mzima unashinda kwa maji, Rowe unakulwa na vitu, unadungwa na vitu. Sasa unajua bado hata kama ni ngumu mimi ilikuwa inanifurahisha juu naweza beba huo mtoto wangu niende naye hapo nimtandikie kitu alale hapo kwa nyasi. So nikajikakamua tu nikiomba Mungu wangu nikajikakamua. Bahati mbaya venye Ruto alikuwa amesema nyumba zibomolelewe, mi nikienda Rowe juu nilikuwa nafanya kazi side, Rowe side ingine mbali kidogo na kwangu. Mi kukuja nipatanga nyumba yangu imebomolelewa. So tena kutoka hapo na hapo, mi sina familia, sina wazazi, sina makao. Yani sina tena, nilikuwa nimeanza maisha zero. So nikikaa hapo pia challenges zilikuwa mingi sana juu sina mtu wetu, sina mtu wa kutorokea. Leo unaenda kwa mtu anakupea kwa kulala, kesho mtu anakuambia usikuje juu mtoto anapiga kelele. Mtoto wangu unajua saa zingine hulala usiku ikifika anapiga nduru. Mtu anakuambia unanidisturb, ama ujirani mwingine anaambia, yani si tuseme nimekuja nakaa kwako. Unapata the following day maji, ukitoka umeenda kazi, ukirudi discussion kwa ploti ni yako. Mwingine ananiambia unajua wewe hata mtoto wako anaweza fanya hata mi siwezi pata mimba. Sasa nakaa nashindwa kwa nini, na si kwa kupenda kwangu, na hata Mungu akinipea alikuwa kona reason. So unapata majirani wakikaa na kukasi vibaya, wakachocha mpaka ule mama akatufukuza. Nikaenda nikatafuta kwa kulala nikakosa. So tulikuwa tunalalanga chini ya kibanda. Juu hata nikiwa hapo ilikuwa ni kibanda kubwa, na nikienda hata sikukuwa peke yangu, tulikuwa tuko bado watu wengi, watu walikuwa wamebomolelewa nyumba, na hapo juu kulikuwa na kanisa. Kwa tunaendanga watoto ikifika masaa za usiku tunapeleka kwa hiyo kanisa wanalala, sisi tunabaki hapo kwa kibanda kama tumewakisha moto kubwa tunaota. So nilifanya tu hivyo, nikifanya kazi Rowe, nikiosha watu vyombo, nikarudi nikatafuta nyumba ya 800. Nikajikakamua tu nikatafuta kanyumba, nikapewa kama mattress kadogo na watu, nikaeka, nikaanza life tena hapo. Although nyumba nilikuwa nimeenda haikukuwa poa sana. Ilikuwa ni nyumba mvua ikinyesha inaingia maji chini, ni nyumba ikikaa yani iko na, yani haikukuwa ni nyumba mzuri, no nilikuwa nimekaa tu ile ile juu sina otherwise. Mi pangu nilikuwa naona tu iko sawa hata kama haikukuwa iko sawa. Kajikaza hapo na mtoto wangu juu hata na hapo nyuma kwa kunapikwa chang'aa. Chang'aa ikipikwa juu inapikwa na rondo na vitu mbaya mbaya, moshi yote unaona inaingia kwa nyumba ina affect tena huu mtoi wangu. So unapata challenges zinakuwa mingi, mtoto usiku halali, mtoto sijui nini. Sasa hadi nilikuwa nakaa nalia juu hadi kuna time ilifika nikasikia ni kadi hata kuna haja, kuna hadi siku nilikuwa nimekoroga sumu nikunywe mimi na huyu mtoi. At least tudedi juu sina kwingine kwa kutorokea, sina mtu mwingine wa kumwambia, yani wa naweza mpea shida zangu. Sasa nilikuwa nakaa naona ni kama maisha imenigeuka. So kukuja nilikuwa naenda kazi, nikikuja nafanya na naenda naosha gunia, nikikuja naangalia mtoi wangu, mtoi wangu akazidi kugrow kugrow. Nikakuja nikapatana na chali mwingine. Kwa nakaa mingi akaniambia, mimi nikikuona naonanga wewe ni mrembo, hata hufai kufanya kazi pale Rowe penye nakuvukanga na kupata uko kwa maji. Mimi naweza taka, hata hakuniambia ati mimi naweza taka ukuwe wangu, mimi naweza taka nikusupport venye naweza. Kila siku nitakuwa nikikuletea 250. 250 nikikuletea sitakuwa iko sawa?
250?
Eh.
Eh, si ni pesa poa sana.
Mimi nikakaa nikaona ni poa. Akaleta wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaniambia ananitaka, anataka kulala na mimi. Mimi nikaona sina otherwise. Na ni mtu ananileteanga pesa, mimi nikamkubali. Tukakaa naye kidogo, tukakaa naye kidogo, nikapata mimba.
Ulihamia kwake ama ni yenye tu anakuja tu kukuvisit?
Tulihamianga sasa kwake juu unaona hii nyumba nilikuwa nakaa ni mbaya, ilikuwa ina affect huyu mtoi wangu sana. Juu hii ya moshi ya chang'aa na nini. Vitu niliachanga tu kwa mattress yangu na vitu zangu za kupika, no kukaa sasa tulikuwa tunakaa wapi? So mimi nilikuwa nafanyanga tu bado kazi, hata kama yeye akienda nikipata kazi ya kuosha vyombo naosha mbio, nalipa kale kanyumba kangu. Unaona, juu huwezi enda pia kwa mtu uamini mtu akirudi pia anifukuze na si wetu.
So kukuja kukaa naye nikashika mimba, kwa bahati mbaya mimba yangu ikiwa na miezi 3, chali kumbe alikuwa mwizi na mimi sikuwa najua juu si tukiwa na yeye nilikuwa naonanga akiuza kahawa. Kumbe chali alikuwa dingo mbaya na mimi sikuwa najua. Mimba yangu ikiwa na miezi 3 alichomuanga.
Ili happen aje?
Si alikuwa mwizi. Na kumbe alikuwa anatafutwanga na mimi zote sikuwa najua. Yaani ni wale vijana unaweza ona hivi mtu uone mtu ni anakaa mpole, no sasa usiku. Yaani anafanya vitu zake na uwezi jua ni mwizi, hata anaweza kuja umtetee. Sasa mimi alikujanga nasikia waliendanga kuiba sijui wapi na huko Kayole akachomwa. Huko Kayole huko Saika wakachomwanga wakiwa wawili juu aliendanga yeye na beste yake. Si mimi rumansi zikanifikia.
Walikuwa naiba nini?
Walikuwa wameenda kuibia mtu pikipiki. Unaona? Wakashikwa wote wawili na wakachoma juu walikuwa wanapiganga mpaka hizi, yani kila kitu bora kwa kitu inaingiza do. Walikuwa wanavukangana. Sasa pia huwa akadedi. Hapo na hapo pia maisha tena ikanipiga sasa 10 nil. Yani maisha sasa ikakuwa ngumu juu niko na huyu mtoi wangu mkubwa, eh? Nimejiongezea mzigo ingine, niko na mimba, sina pa kuenda, sina watu wa kulilia. Yani maisha ikakuwa tu yani tough tu kabisa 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 tena sana. Nikajikaza tu hiyo kazi yangu ya rowe juu huku kwetu pia ni kubaya sana juu ukiwa na mtoto wako special watu unajua kuna msaada mingi zinakuja, mtu anakusa kidogo, mtu anakubishia mlango, mambo, mi nimekuja, kuna nataka kujaza mtoi wako. Unampea details, unampea jina nini nini, anakwambia siku fulani nakuja, siku fulani nakupigia simu kujie vitu. Yani unapata pia wananikula sana juu mtoto, juu wanakuja unawapea details, kama ni chakula wakuletei, kama ni vitu za nyumba amesema atakubuyia mattress, zikikuja wanapea wale watu wamejisaidia. Unapata mimi hata kuna kitu nilikuwa napata, so nilikuwa nahangaika tu na hii mimba yangu ya huu mtoi wangu na huu mwingine hivyo tu nikiosha rowe mpaka ile siku nilifanikiwa na Mungu nikazaa. So venye nilikaa nikazaa, mi maisha tena ilinikalia ngumu juu nilikaa nikaona he, hii kazi ya rowe mi siwezi fanya, acha nirudi rodi stripping. Mi nikarudi stripping, nikastrip mwezi wa kwanza juu mi niliendanga stripping, nilizaa hivi, nilizaa siku kama leo, nikakaa siku kama kesho, kesho kutwa nikaenda kazi, niliendanga kazi na siku ya tatu.
3 days after kupata mtoi. Mtoi ulipata normal?
Nikaenda. Mimi nilikuwa naenda huko na dance na kunywa pombe nafanya nini, yaani ndo nitafutia watoi wangu. So nikaendanga hiyo kazi, nikafanya kazi ni kama miezi ni kama 6. Tena kuna siku nikakutana na customer mwingine tu kwa hizi miezi 6. Akaniambia tuende na yeye kwa room. Akakaa akaniambia tusiende na wewe kwa room. Akakuja tena akaniambia tuende na wewe kwangu. Nikamwambia hapana, wewe lipa room tuende na wewe. Tukaenda na yeye kwa room. Huo customer tukamaliza na yeye tukafanya nini, unaona ile saa ya romance. Mimi aliniumanga huku chini. Hizi lips zangu hizi za huku chini. Sina.
Hauna?
Alivuka nazo. Sasa mimi nikakaa nikauliza Mungu wangu, kwani hawa watu wanataka na mimi nini?
Ili happen aje?
Mi sijui nakutananga na watu wanakaaje juu. Nakwambia alikuwa anakaa, anabadilisha mpaka macho zinakuwa blue, zinakuja green. Yaani ushaona mtu mpaka unastuka, si ule mtu wa kawaida ulikuwa umemuona kabla. Mimi nilikuwa nimeona mtu nikastuka kwa room design alikuwa anakaa. Juu unaona alikuwa anakaa anajifanyia hivyo mpaka akikaa. Unaona kutoka hapa ukienda mpaka huku chini. Alikuwa anageuka na kuwa samaki huku.
Anakuwa mami.
Unaona? Huku juu anakuwa mtu, huku chini ananiambia, huyu juu nimetumwa wewe nikutoe kafara sijui nini nini. Yaani alikuwa ananiambia vitu weird. Na sasa ni kama nilimshinda juu mimi napenda Mungu sana.
Akakuuma.
Kabisa, vibaya tena sana. Nikujanga tu kuenda usingine tu uenda juu tu kuona osi ya umalaya, swap. Huko ndo penye nilitritiwanga juu nilitumwanga Kenyatta. Mimi hata sasa ni venye siwezi toa nguo sina hizo lips. Huo baba alinifanya kitendo ingine sijaifanyiwa na mtu.
Yaani alizitoa kabisa.
Alikuwa ananiambia nimetumwa.
Na mimi nachukuanga inaitwa nini? Ameniambia anachukuanga hizi vitu za wanawake. Unaona? Anatumwa ati azipeleke chini ya bahari. Yaani alikuwa ananiambia vitu zingine.
Sasa after kuziuma, alizitema, alienda nazo ama alikula?
Alienda nazo juu. Mimi hata siwezi kukwambia huo mtu venye alimaliza kukata hizo vitu. Hata kutoka mimi siwezi kukwambia hata kutoka kutokanga na mlango. Mimi nikisema ni kumwangalia kukua kwa room tena, alikuwa amedisappear. Alikuwa ameenda na kaenda kabisa totally, alikuwa ameenda na kaenda kabisa. Na nikiangalia mlango kutoka na mlango na kutoka na dirisha juu sikuwa nimelala, nilikuwa nimekaa venye nimekaa hivi. Na kaenda na kaenda kabisa. So mimi nilitoka hapo nikikuja nikaenda Swoop OC. Wakanituma Kenyatta juu kuna venye unaendanga huko ukiwa na shida, wakiona wezani wanakutumanga Kenyatta juu huko pia wako na OC yao kubwa. So kuna penye mimi nilienda nikatritiwa. Mi kutoka hapo na hapo sijaipenda kazi ya umalaya, niliacha sasa na nikacha kabisa kutoka kwa roho yangu. Nikacha kabisa juu kama huo ni mtu anakuuma hivyo na ni mwanadamu. Si unaona hiyo ni mbaya sana.
Ni mbaya.
Kabisa mimi alitumanga nisikie vibaya juu hadi saa zingine nakaanga hivi nasikia roho yangu vibaya kabisa. Juu unaona hata saa zingine unaenda hivi unakutana na hata na boyfriend. Ikifikia saa kulala hutaki kulala na mtu juu unaogopa. Unashindwa utaanza kuambia mtu nini, hizi lips zilienda wapi? Unaona? Mimi siku hizi nafanyanga kazi ya kuosha chupa.
Na kutoka hiyo siku ushaipata boyfriend mkaenda mkalala na yeye akaona venye uko?
Laiti. Mimi nakatanga.
Haujaipatana naye?
Juu mi nasema unajua si kila mtu una trust. Hata ni venye tu nimesema hapa no, hata watu wengi wajuangi. Yaani sitakangi juu utalala na mtu, mtu ataenda kutangaza kweni romance iko kwa kijiji. Unaona si poa. Juu ama beste zangu nilikuwa naendanga nao kazi. Kuna day bado alikamingi wakanipata, wakanistukia, walikujanga ki off guard, wakanipata nikimeza hizi dawa za HIV. Unaona? Venye walikuja wakanipata nikimeza hizi dawa za HIV. Unaona pia rumors walipeleka mbali sana. Hebu niambie niko na ukimwi tena nirudi wasikie sina lips. Unadhani hiyo kijiji inaweza kaa? Si unaona naweza kaa nikiwa emotional.
Sana.
Vibaya tena sana. Mimi nakaanga udu, mimi kutoka hiyo siku sitakangi hata maneno ya wanaume. Kabisa tena sana mimi sitakangi. Mimi nakaanga peke yangu siku hizi nafanyanga kazi light ya kuosha chupa. Chupa unaosha chupa mbili unalipua bob mbili bob. Hizi za pombe.
Ulikaa for how long kabla hujapona?
Nilikaa miezi ni kama nakwambia 4. Nikitokanga nikiendanga check up. Nikikaa naenda check up juu nilikuwa naenda huko Kenyatta naandikiwa siku ndarudi.
Na life ilikuwa aje hapa hivyo, hauna income, bado uko na watoto wawili, lazima ulipe nyumba.
Maisha ilikuwa iko ngumu kabisa, life ilikuwa iko ngumu kabisa juu si unaona siwezi toka niwatafutie. So unapata tuko tunakaa ama saa zingine najikaza natoka nje, nikitoka nje nipate hata mbao. Nawabea mkate zingine tu kula huku zinaitwa nyona. Unaona nawabai hizo vumbi juu ni kobole kobole. Sasa tunabai tatu na tunabai juice cola. Tunakunywa na maisha inasonga. Ama saa zingine natembea naenda huku chini kwa rowe. Narokota hutu, si unajua terere hizi mboga zingine zinakuanga zimemea huku.
Zimemea huku hivyo kwa sewage line.
Tunakata na kuja tunakula. Hata bila ugali tunachemsha tunakula. Maisha inasonga. Bora tumbo iko imepata kitu. Na life ikasonga tu. No, venye nilikam nikapona, nilikuja kwa hiyo plot nilikuwa nakaa, jirani yangu akaniambia nafanya kazi light. Twende na yeye ya kuosha machupa. Sasa siku hizi naoshanga chupa.
Hizi chupa za pombe?
Hizi za pombe. Na pia siku rahisi juu ni haraka ya mkono yako. Unaona mimi bado sijakuwa perfect sana.
Oh, kutoka upone ni for how long?
Kutoka nipone? Sasa niko na miezi 8.
Uko na 8 months. Kwa hivyo wewe, kwa hivyo sasa chupa umeziosha for how long?
Chupa nimeosha kutoka nipone si ni 8 months. Chupa tuseme sasa niko na miezi ni kama 3 na nusu hapo.
Na chupa, sasa huwa unaweza kuosha chupa ngapi kwa siku?
Sema mimi nikitoka hapo maybe naweza toka na 250 ama 300 kani mingi. Haraka yangu ya mkono iko tu hapo. Ama hata 200. Yaani haraka ya mkono yangu iko hapo juu unaona au wamama na wababa wengine wenye wameshazoea, unapata mtu anakwambia mimi hapa kwa hii kazi nimekaa miaka 7. Unapata huwa analalisha hata kwa siku 1000. Unaona sasa ni haraka ya mkono wako, ananiambianga tu the more utazoea tu kukuja, the more pia mkono wako itakuwa rahisi kuosha hizi chu.
Mimi natokanga na 250, 200, 250 ama 300 ama 350. Sijaipitisha hapo. Naona kuna senye pia kuna challenges, kuna senye ukienda chupa hakuna. Na pia hiyo saa mkiosha zikuwe mingi, unaona si pesa unapata kila siku. Pesa mnaekewa Pesa inakafuta wiki 3 ama wiki 2.
Oh, si daily. Ndio inatoka.
Na saa zingine pia wanaweza peleka kwa kampuni waseme hawataki kwa saa hii. Pesa pia inakaa tu na bado kazi mnaenda. Unaona bado kazi iko na challenge. Unaona jikazanga tu kabisa nayo.
Sasa watoto wako aje?
Sasa watoto wako poa tu, hata huo mkubwa anajikaza na yeye tu.
Huyu mkubwa sasa ako how old?
Ako na miaka 6.
Ameimprove ama bado ako na ile condition?
Ako tu hivyo. Ako tu hivyo. Ni sasa hata ni wangu siwezi mtupa na siwezi mkana. Na ni wangu. Sina tu na yeye akiwa hivyo ni mtoto wangu. Na tunaishingi tu na yeye hivyo.
Na huyu mwingine?
Huyu mwingine ako poa. Ako poa kabisa.
Kako poa kabisa. Ni msichana ama ni kijana?
Wote wawili ni wasichana.
Wote ni wasichana? Kuna mtu anakutazama hapa hivi. Maybe angetaka kukusupport. Ungemwambia aje? Ungetaka support inakaa aje?
Mimi nasemanga hata nikipata mimi nasema hata kama nika kazi. Naweza taka kazi. Na sasa hata unapata nikitaka hii kazi, challenges ni mingi juu nashindwa mtu wangu naweza mpeleka wapi. Na unasema nikipata mtu pia anaweza nisaidia sana sana kwa huyu mtoto huu wangu mkubwa. Mimi naweza fanya kazi juu natamani kazi kukuwa na kale kama mashini ka kamiwa.
Oh, kakutengeneza hizi juices.
Natamanigi hiyo. Na sasa unaona bado naogopanga juu hata hiyo kazi unaweza pata mtu akufungulilie na bado mtu akiona uko na mtoto kama huo na bado mtu anasikia dhidi kukunywa. Challenges ni mingi sana na huyu mtoto juu unaona hata watu wengi wanakuja wananiambia wananiletea msaada na mimi sijaiona, wananikulianga tu. Wanakulianga tu mtoto wangu.
Wanajifanya wanachukua details Wao ndio wanajisaidia nazo, wewe unabakia tu hivyo.
na waleti kitu. Wanapea watu wamejisaidia, mimi nabaki niko hivyo. Unaona maisha ni ngumu tu. Mimi naweza taka tu mtu ananiona ama mtu amesikia story yangu akanifeel. Mimi naweza taka tu support sana juu hadi penye nakaa na huyu mtu si ati ni pazuri sana.
Nimepaona ni places inakaa vibaya, sewage inapita just aside.
Ni pabaya kabisa, kabisa, kabisa. Alafu unaona hadi kama ni kulala nalala chini kwa ka mattress kadogo bado naingizia huyu mtoi wangu baridi. Unaona? Yaani si kupoa maisha huku ghetto.
Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 99 91 19 78.
07 99 91 90 78. Utairudia tena?
07 99 91 19 78.
07 99 91 19 78. Italeta jina gani?
Alicia.
Alicia?
Ryan.
Alicia Ryan. Asante sana Alicia. Ijakuwa just a story. Yaani tumesoma mambo mingi sana na tukajua mengi yanayofanyika hapa hivi katika hii dunia tunayoishi. Na pia umeelimisha wanawake wengi, hasa wasichana wenye wanataka maybe kujiingiza na hii mambo ya sex workers. Na pia wenye wako wamesoma mambo mingi na wakajua hatari yenye imekuwa. Ijakuwa just a story, tumesoma mambo mingi sana na tunakushukuru sana. Kwa hiyo namba nimeweka hapo hivyo, ama hiyo namba imekuwa ikicheza hapo hivyo kwa screen, ni namba ya Alicia. Kupitia hiyo namba please, ningetaka tu tumu appreciate for the time amekuwa na sisi. Anything she will really appreciate. Hata kama ni 20 bob, hata kama ni 50, hata kama ni 100 yako na ule mwingine, itamfanya at least dream yake come true, aweze kununua hiyo machine yenye anasema. Adif Mwenyezi Mungu amekubariki na amekufanya like uko capable ya kuweza kununulia hiyo machine. Mungu tu akuguze, umbaie, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Anything she will really appreciate. Alicia, sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kufanyia maisha yako yawe mepesi, at least Uishi dream yako. Pigana tu, ng'ang'ana tu kulea watoto. Usiwahi kufa moyo. Sawa? Usiwahi kufa moyo. Endelea tu. Mwenyezi Mungu one day lazima atakulipa. Asante sana. Tumeshukuru for your time. Mwenyezi Mungu akuwe na wewe. Asante sana.